Hapo utafiti uliofanywa na chuo cha Hugo Gavi cha nchini Uingereza kwamba utafiti uliofanyika umegundua kwamba watu wengi huwa wanachukua wiki 2, wiki 1 au wengine wanachukua zaidi ya wiki 3 kuweza kusafisha matandiko yao. Lakini zaidi tumesikia kwamba kulingana na usafi wamegawanyika katika makundi matatu.
Ndio, matatu.
Kuna vijana, kuna ndoa, lakini pia kuna watu wengine ambao wamegawanyika kwamba hawa sasa ni kulingana na umri wao ndio maana hawafanyi usafi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini tunatakiwa tuweze kutambua kwamba usafi ni kitu cha muhimu sana, hususan katika matandiko.
Ndio. Mm. Mhm.
Umegusia hapo katika kutolewa katika uwepo ima ya wa mke na mume, lakini tunatakiwa tutambue kwamba mbali tu na uwepo unaweza ukapata magonjwa mengi sana kulingana na kulala katika matandiko ambayo ni machafu.
Ndio. Eh. Mm. Kabisa. Na ukumbuke Baraka, licha ya sina research ya kutosha, lakini ujue ukumbuke unapolalia shuka bila kulifua kwa muda wa wiki moja, unaweza ukajikuta unakuwa unaota ndoto mbaya za kutisha kabisa.
Naam, ya kutosha. Ndiyo. Ndiyo. Hivi ni kweli eh? Oh.
Yaani unajikuta unaota ndoto mbaya, unajiuliza za kutisha, kwani nini?
Za kutisha.
Kumbe wewe ndio sababu na lile shuka lako ambalo hujalifua kwa muda mrefu.
Oh.
Ndio.
Sasa pia mbali na hivyo ni kwamba swala lingine la masuala ya usafi, unaambiwa kwamba ukilala katika shuka chafu mara nyingi, unajua kwa kawaida at least, ndio maana watu wanasema kwamba at least siku 2, siku 3 ufue, sawa.
Mm. Mm. Aha. Mm. Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa kuna wengine wale unakuta analala wiki 3, wiki 2 hajafua.
Hajafua.
Bahati mbaya, unajua mili inatofautiana. Kuna mwingine akilala jasho lazima limtoke, linamiminika kama amejimwagia maji.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mtu kama huyo, ya hali ya hewa sasa kwamba joto.
Na kuzingatia hali ya hewa ya sasa.
Sasa mtu kama huyo atakuwa kwamba unafua mara kwa mara matandiko yako.
Mm.
Sasa ikitokea kwamba haufui, jasho linakutoka kila wakati, ndio inatokea hiyo kwamba mtu analala mzima anaamka na mafua.
Mm.
Ushakuona mtu wa namna hiyo? Analala, yani mafua ya kila siku yanambana asubuhi. Ni matandiko, sio kwamba eti hali ya hewa na allergy.
Oh. Ah. Sasa
Hapana, cha allergy ni matandiko machafu.
ndio, sawa. Ni matandiko. Hiyo ni mojawapo ya sababu.
Ndio mara nyingi yani mbaya zaidi kwa mtu ambaye analalia mto.
Mm.
Sawa, huu utafiti jaribu kuufanya.
Mm.
Ule mto ukija, yani kwa mfano ile kava la nje la mto, ni kweli imeshatolewa sana jasho, alafu hujalifua, alafu uko unalilalia, mara nyingi ukiamka lazima uwe na mafua.
Mm. Mm. Mm.
Ukitaka kuamini hivyo, lalia hata shuka ambayo una wiki tu, unajua. Lakini japokuwa kuna wakati mtu anaenda hadi ile hali anaizoea. Siku akilala kwenye matandiko masafi ndo anaugua.
Mm. Eh.
Kwamba yani ashazoea kulala kwenye matandiko machafu.
Shikamo.
Nikwambie kitu, kwa mujibu wa utafiti na utaratibu ulivyo na mazoea yalivyo, ni kwamba watu wanaoongoza kwa kutofua mashuka ni wanaume, tena hasa mabachela.
Ndio. Eh. Mm. Ndio. Ah.
Hao ndio wanaoongoza kwa kutofua mashuka.
Kwa hiyo unaongoza?
Yani yeye nazungumzia mabachela, naomba tuelewane. Nazungumzia mabachela ndio wanaoongoza kwa kutofua mashuka.
Kwani wewe nini? Wewe si ni bachelor?
Yani wale ambao hawana wake, hawana nini, yani kwamba wenyewe inaweza ikachukua muda wa wiki
Eh. Hata wewe pia. Hata wewe pia mwenyekiti tafadhali.
tatu kutofua mashuka.
Eh.
Naona nipoteza katika uwepo. Na ni kawaida, unajua ndio maana
Sikupotezi, sikupotezi. Ndio maana mimi nahitaji kupata ufafanuzi kwa sababu unapotuambia kwamba mabachela na wewe mwenyekiti ni mmoja wapo.
hata kwenye maandiko, ngoja nikwambie Theonestina. Ngoja nikwambie Theonestina. Ngoja nikwambie Theonestina.
Eh.
Hata katika maandiko Adamu alipewa utaratibu na Mungu kwamba utakula matunda yote ya bustani hii, lakini tunda fulani usile.
Ndio. Eh. Lakini kwenye mti ndio.
Lakini ule katika kutolewa katika uwepo, mwanamke alivyokuja akamtoa katika uwepo.
Eh.
Sasa mimi nazungumza, wewe naona uko busy kunitoa katika uwepo. Sasa nasema ushindwe katika jina la Yesu.
Lakini sasa mimi uwepo ambao nataka, mimi nahitaji kupata ufafanuzi.
Mimi naendelea kuwepo katika uwepo. Tulia, nikupe ufafanuzi. Sisi wanaume ni mara chache sana kuweza kufua matandiko, na ni kutokana labda wakati mwingine na uvivu wetu, majukumu yetu.
Mm. Yaani hapo kwenye uvivu, hapo hapo kwenye uvivu.
Mwanaume Theonestina anaweza akachukua wiki 3, wiki 4 kutofua.
Ndio. Eh.
Na sisi wanaume ndio wale ambao watu siku tunafanya usafi tuna mgeni.
Mm.
Na ndio maana unakuta kwamba anakuuliza kama umeishi kwenye nyumba za kupanga, mwanaume siku akifua unaweza kushangaa jana anamuuliza, leo una mgeni nini?
Eh. Eh.
Yaani kwamba ni utaratibu kwamba sisi kuona mwanaume anaweza kushangaa hata ndani tu kufagia shida.
Yaani changamoto ni changamoto.
Sina maana kwamba wanaume wote ni wako hivyo, lakini 70%, 70%.
Hapana, kuna baadhi. Kwanza nadhani ungeenda hadi 80.
Kwa sababu ngoja nikwambie, kuna wanaume wameoa lakini ule kale ka ustaarabu, yani ka tabia, mwanaume anarudi kutoka kazini, Anaingia na viatu ndani, sawa.
Bado yani bado wanako.
Akimaliza hapo, akivua viatu, bado ana soksi, anaweka miguu juu ya meza. Mwanaume huyo, yani ni uwe utaratibu ana kwamba
Yaani saa nyingine unajaribu labda kumtengeneza kwamba hapana, hiki kinafanywa hivi, lakini imekuwa ni kama wimbo, kila siku naimba, lakini kucheza hawezi kucheza.
ya lakini hawezi kucheza. Unaweza kujiuliza kwamba ni vipi kitanda cha kulala wazazi kina mchanga.
Ndio.
Unakuta mwanaume, sisi wanaume tulipo, suruali zetu hizi ukizikunja kidogo, mkunjo mmoja huku chini, kama unatembea kwa miguu unazoa mchanga.
Naelewa.
Baba akirudi atavua viatu, atafika kitandani atajitupa.
Kabisa. Atajimwaga.
Wa!
Basi.
Akijitupa ule mchanga wote na wenyewe unabaki pale pale.
Na wala hautoki.
Akiamka anauacha. Cha ajabu sasa, akija kurudi akaulalia, kesi kwa mama.
Kwa nini wewe? Yaani mimi nakuja na sasa kwani nani kasababisha?
Yaani kitanda kina mchanga. Kwa hichi kitanda siku hizi, hichi kitanda siku hizi kinachezewa na watoto. Wakati wapo hamna mtoto.
Au saa nyingine hata kama mtoto yupo, hawezi kupanda pale kitandani yeye mwenyewe mpaka apandishwe. Na mama mtoto anapompandisha kitandani, lazima hakikisha amemfanyia usafi yule mtoto.
Dakika 6 kasoro kabla ya kuweza kutimia majira ya saa 5 kamili. Tunakunywa maji then tutarejea hapa. Kipindi ni Basi la Safiri na Divine FM. Tupo katika segmenti ya darasa huru na leo tunazungumzia masuala ya usafi wa mashuka. Tuambie, huwa unatumia muda gani kuweza kusafisha matandiko yako ama shuka yako? Huwa unatumia muda gani? Ima ni wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, siku mbili unabadilisha shuka, ama utabadilisha pale ambapo utaona wewe limechafuka. Na utalionaje kama limechafuka? Sijui wewe. 93.3 Divine FM Radio unatupata pia kupitia live kabisa. Unaweza ukaenda kwenye Play Store yako, simu yako ya kupiagula ama simu yako ya kupangusa, ukaandika tu Divine Radio FM then ukapakua na ukatusikiliza popote pale ulipo ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Baraka Emmanuel Pius, niko na Theonestina Gregory. Endelea kurahani 93.3 Divine FM.